Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Brandon Bernard, Marekani mweusi, auawa kwa sindano ya sumu baada ya mahakama ya juu kabisa Marekani kukataa ombi la kumsamehe. Watanzania wawili na Mkenya mmoja washinda katika tuzo za kimataifa za uandishi wa hadithi fupi za Kalahari. Washindi wazungumzia ndoto zao.
Ndoto yangu kubwa ni kuwa zaidi ya Shaaban Robert.
Nina ndoto ya kuwa mwandishi tajika ambaye kazi zake zitahamasisha wengi.
Na katika habari za michezo usiku huu, moto kuwaka Manchester kesho. Dabi ya kwanza ya Manchester msimu huu inapigwa Old Trafford wakati United watakapowakaribisha City kwenye mchezo wa ligi kuu ya England. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Gereza moja nchini Marekani limetekeleza hukumu ya kifo kwa mfungwa aliyepatikana na hatia ya mauaji, Brandon Bernard. Brandon ambaye ni Mmarekani mweusi aliuawa kwa sindano ya sumu alikuwa miongoni mwa genge lililowateka, kuwapora na kuwaua viongozi wawili wa kanisa mwaka 1999. Ni mfungwa wa 9 kuuawa tangu mwezi Julai. Hukumu ya kifo imetekelezwa kwa wafungwa wengi zaidi mwaka huu nchini Marekani, zaidi kuliko yaliyouawa katika muda wa miaka 56. Esther Kahumbi na taarifa hii.
Brandon Bernard alihukumiwa kifo miaka 20 iliyopita na siku ya Alhamisi alikuwa mfungwa wa kwanza katika jela inayosimamiwa na serikali kuu kuuawa wakati wa kipindi cha mpito. Ni mmoja kati ya watano waliopangiwa kupitia adhabu ya kifo. Iwapo hukumu hiyo itatekelezwa kwa hao wengine, basi utawala wa Donald Trump utakuwa umeshuhudia mauaji ya wafungwa 13 wa gereza la taifa tangu mwezi Julai mwaka huu, ikiwa ni idadi kubwa kuwahi kuwepo chini ya uongozi wa rais yoyote kwa zaidi ya karne moja.
We know that over 170 people over
Tunafahamu katika miaka iliyopita zaidi ya watu 170 walihukumiwa kifo, alafu wakati wakisubiri kifo wanapatikana hawana hatia. Kwa hiyo kama rais ataamua kusikiliza wito wa wengi katika jamii, watu maarufu na viongozi karibu 100 wanaotetea haki ambao wanamuomba awe na huruma na kuonyesha tunaweza kuwa mfano bora, au pengine anataka siku zake za mwisho akiwa madarakani akumbukwe kama aliyetekeleza sheria hii mbaya ya adhabu ya kifo, ni uamuzi wake kwa kweli.
by this insistence on moving forward with this flawed and
Adhabu ya kifo ilirejeshwa mwaka 88, lakini utekelezwaji wa hukumu hiyo ilikuwa nadra. Watu watatu tu waliuawa baada ya hapo, na tangu mwaka 2003 haijawahi kutekelezwa hadi hivi punde. Lakini mwezi Julai, serikali ya Trump ilianza tena utekelezaji wa hukumu hiyo baada ya muda wa miaka 17. Kesi ya Brandon Bernard ilivutia watu wengi maarufu kama Kim Kardashian West. Nyota huyo na mwanaharakati anayetaka mabadiliko kwenye magereza alitoa wito kwa wafuasi wao kumtumia ujumbe wa Twitter Donald Trump ili waokoe maisha ya Bernard. Kwa kawaida kipindi kama hiki, rais aliye madarakani angeacha uamuzi kama huo kutimizwa na mrithi wake. Lakini mwanasheria mkuu wa Donald Trump anasema yeye anafuata sheria tu. Anasema ni jukumu lake kuona familia za wale waliouawa wamepata haki kupitia utekelezaji wa hukumu hii. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wabunge huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamepiga kura kumwondosha spika wa bunge hilo. Matokeo hayo ni ushindi kwa Rais Felix Tshisekedi ambaye amekuwa katika vuta ni kuvute na wafuasi wa kiongozi aliyemtangulia Joseph Kabila. Mapema wiki hii iliwabidi polisi waingilie kati na kusambaratisha mapigano baina ya wanasiasa pinzani. Spika huyo Jeanine Mabunda alikuwa mshirika wa Bwana Kabila.
Jeanine alipigiwa kura kutokuwa na imani naye na wafuasi wa Rais Tshisekedi baada ya kutuhumiwa kuwa kiongozi anaegemea upande mmoja, madai aliyoyakana. Bunge la Congress la Argentina limepiga kura kuhalalisha utoaji mimba. Mswada huo unaungwa mkono na Rais Alberto Fernandez, unatarajiwa kupita kwa tabu kabla ya kupelekwa kwenye bunge la Senate baadaye mwezi huu. Kumekuwa na maandamano nje ya bunge la Congress kwa pande zote mbili, wanaunga mkono na wale wanaopinga, utakaoruhusu kutoa mimba isiyozidi wiki 14. Hatua hiyo pia itafanya Argentina kuwa nchi kubwa kabisa Marekani ya Kusini kuhalalisha utoaji mimba. Jarida la Time limewatunuku watu bora wa mwaka kwa rais mteule Joe Biden na mgombea mwenza Kamala Harris. Limesema wanachama wa Democrats wametoa kwa kile walichoeleza uhai na upya kwa mara moja. Wawili hao walichaguliwa wakichuana na wengine watatu bora akiwemo Rais Donald Trump ambaye Bwana Biden amemshinda katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Polisi nchini Malawi wamesema nchi hiyo imerekodi ongezeko kubwa la idadi ya watu wanaojiua tangu janga la korona lilipoanza. Shirika la wanaoshughulikia watoto wenye matatizo ya afya ya akili na wataalamu wa masuala haya wanaamini ongezeko hili limesababishwa na watu wengi kupoteza ajira kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19. Malawi imerekodi zaidi ya maambukizi ya virusi vya korona 6,000 na takriban vifo 200. Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Thokozani Jackson aliishi katika nyumba hii kabla ya kujiua mwezi Agosti. Alikuwa anafanya kazi za kibarua kabla ya janga la korona kuanza. Amekuwa mmoja wa wengi waliopoteza ajira zao hapa na familia yake bado inapata tabu kukubaliana na kifo chake.
Imfa za mtunduwu zimachitika.
Hatujui kwa nini aliamua kujiua, lakini pale vifo vya aina hii vinapotokea, kuna uwezekano mkubwa kuwa alikuwa na matatizo katika mahusiano yake au alikuwa anashindwa kulipia madeni yake. Alidhani hakuwa na mtu wa kumfariji wala kumsaidia.
Malawi ni moja ya nchi maskini zaidi katika bara la Afrika. Watu wengi hapa wanategemea biashara za kila siku mitaani na vibarua mbalimbali. Janga la korona limefanya mambo yawe magumu zaidi. Inakadiriwa kuwa takribani watu milioni 2 wamepoteza mapato yao ndani ya mwaka huu.
There have been sectors that have been hardly hit. There's a tourism sector, transportation sector.
COVID-19 imeathiri sana uchumi wa Malawi. Mashirika ya utalii na usafiri yanaajiri watu wengi sana, na kwa sababu ya janga la korona, sekta hizi zilidorora na zikashindwa kufanya kazi.
So if you look at contribution to the GDP, the contribution may not be number one or number two, but in terms of impact on the ground, because they are high, high labor intensive sectors.
Watu walilazimika kukatwa mishahara.
So with the coming in of COVID, these are the sectors that faced the greatest impacts.
Karibu watu 200 walijiua katika miezi 8 ya mwanzo ya mwaka huu. Wataalamu wanasema ukosefu wa msaada wa afya ya akili umechangia pakubwa kwenye tatizo hili.
It's quite prevalent this year in comparison to last year. I would put it up to COVID-19.
Limekuwa ni jambo la kawaida sana mwaka huu ukilinganisha na mwaka jana.
There's been a lot of isolation, disruption to mental health services, services peer support groups
Naona ni kwa sababu ya COVID-19. Kumekuwa na hali ya kujitenga na changamoto kwa huduma za msaada matatizo ya afya ya akili.
so their sense of support has been disrupted and they don't know how to cope.
Huduma zilizotolewa katika jamii ilibidi zisimamishwe.
Those coping measures that they started to build on are now
Kwa hiyo imekuwa ngumu sana kupata msaada, na hata njia walizokuwa wanaanza kuzitumia ili waweze kukabiliana na hali hii zimeharibika, na sasa watu wanaamua kukimbilia kujiua.
now they can't cope, so now they resort to
92% are men who killed themselves.
Asilimia 92 ya watu wanaojiua ni wanaume. Tunapoenda nje kufanya uchunguzi, tunapewa sababu nyingi sana. Tumekuwa na kesi ambapo watu wameamua kujiua kwa sababu wameshindwa kulipa mikopo au madeni yamewaelemea. Wanaume wanatakiwa kuzungumza. Tafadhali funguka pale unapokuwa na matatizo. Unaweza kwenda polisi, zungumza na wazee wa vijiji au washauri pale unapoelemewa.
Problems are problems. Everybody faces problems. It's better to talk about problems.
Wakati watu wanataabika na hali mbaya ya kifedha na kuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu jinsi gani watasaidia familia zao, wataalamu wanasema matatizo ya afya ya akili yanatarajiwa kuongezeka. Elizabeth Kazibure, BBC.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook yetu BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Mkenya Igunza Mwanatunzi ameibuka wa kwanza katika tuzo za kimataifa za mashindano ya hadithi fupi za Kalahari. Watanzania Doto Rangimoto na Mpolenkile Noel walipata nafasi ya pili na ya tatu mtawalia. Hii ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa tuzo hizi kujumuisha fasihi ya Kiswahili. Na kulingana na waandalizi, mashindano yanalenga waandishi ambao bado hawajachapisha vitabu vyao kwa matumaini ya kuwasaidia waandishi wadogo kuimarika. Awali nilizungumza na washindi wawili kati ya hao watatu, Igunza Mwanatunzi kutoka Kenya ambaye ndo wa kwanza na Doto Rangimoto ambaye alishika nafasi ya pili, na nilianza kumuuliza Igunza kuhusu riwaya yake iliyomsaidia kushinda kwa jina Donda la Ukabila.
Donda la Ukabila ni hadithi ambayo niliandika na inahusu ukabila ambao ni jambo ambalo linatusumbua sana Afrika na Kenya. Kwa hivyo ni maudhui ambayo yanasumbua sana mataifa mengi ya Afrika na yana madhara mengi. Riwaya hii nilipoiandika, unajua mwenyewe niliathirika kidogo kwenye yale mafarakano ya 2007 post election hapa Kenya, na kuna mengi ambayo niliona na zile athari zenyewe niliziona kwa macho. Hivyo ni hadithi ambayo kwa kiasi kidogo inanigusa na vile vile inagusa wengi ambao niliwaona wakitaabika na wakipitia magumu ya machafuko.
Na tangu hayo masuala yalipotokea, unahisi kuna mabadiliko yoyote Kenya kutokana na ukabila?
Haya masuala yamesuluhishwa mengi, hivyo naona ni kama kuna tuseme kuna improvement.
Nikija kwako Doto, umeandika riwaya yako inasema Mama Yuko Wapi. Ilihusu nini hasa?
Hii ni hadithi fupi ambayo inamhusu binti mdogo yatima. Kwa hivyo nimemzungumzia madhila ambayo yanawakumba mayatima katika jamii yetu. Sasa nini nataka kusema? Kwamba tuishi na mayatima katika hali ya kwamba wasije wakafikiria kwamba wakaanza kuuliza mama yuko wapi au baba yuko wapi. Tuishi nao katika namna ya kuwatunza. Hatuwezi kuziba pengo la mzazi, lakini walau tuishi katika namna ya kuwatunza vizuri, ili isifike mahala wakaanza kuhisi ule kumkosa mama, kumkosa mzazi.
Ulivyoandika hiyo riwaya Doto, ni jambo ambalo labda wewe binafsi limekugusa au ilikuwa ni fikra tu umefikiria?
Kila siku huwa nauliza mama yuko wapi, aidha kwa madhila ambayo yananikumba au kwa neema ambayo naipata, nahisi kwamba labda mama angekuwepo ningekula naye, ningefaidika naye. Mathalan mwaka 2017 nilishinda tuzo za Mabati Cornell katika upande wa ushairi. Ilikuwa ni neema kubwa kwangu mimi. Nilitamani angekuwepo mama yangu, ningekula, angefaidika kwa jasho la mwanawe, lakini hayupo.
Naam. Na wewe mwenyewe Doto unajulikana zaidi kwa kuandika mashairi. Nini kilikufanya uandike riwaya safari hii?
Unajua kilichonifanya niandike riwaya ni kushajiishwa na mtunzi wa riwaya mwenzangu ambaye mwaka 2017 yeye alishinda katika Mabati Cornell upande wa riwaya, ambaye anaitwa Ali Hilali. Akaniambia, bwana, wewe unaandika mashairi mazuri zaidi, hata riwaya ukiamua kuandika unaweza. Kwa hivyo nami nikaamua nitie mguu upande huu mwingine. Nimejaribu na mashallah nimeanza vizuri.
Nikirudi kwa Igunza, Nairobi, hizi tuzo ni kwa waandishi ambao hawajachapisha. Mnapata changamoto zipi mpaka mnashindwa kuchapisha riwaya zenu?
Kuna changamoto nyingi, na moja kuu ambayo mimi mwenyewe nimeipitia ni wale wachapishaji wanataka wale waandishi ambao ni tajika. Hivyo ukipeleka kazi yako pale na hujulikani, inakuwa ni kwenda na kurudi, kuzungushwa hivi, mchezo wa paka na panya.
Nikirudi kwa Doto, Dar es Salaam, umemsikia Igunza akizungumzia changamoto. Sijui kuna changamoto nyingine tofauti ambazo wewe unaziona katika kuchapisha?
Sasa hivi mimi asilimia kubwa ya hadhira wetu wanapenda tu kusoma kazi za bure kwenye mitandao tu ambayo huwa tunaweka, lakini ishafika mahala kwamba tunachapa kitabu unakuta kuwa wanakuwa na uzito sana. Lakini ukiacha hayo, pia ukiangalia asilimia kubwa hasa sisi wa Afrika tuna uzito sana katika kusoma. Wengi wetu tunapenda tu kusikiliza muziki. Kwa hivyo Kwa kuwa wasomaji wanakuwa ni wachache, basi inafika mahali kwamba hata wachapishaji wenyewe sasa wanakuwa ni wazito kupokea kazi za nini za watu wa fasihi.
Igunza, kwa kifupi tu, ndoto zako ni zipi hasa katika uandishi?
Nina ndoto moja, nina ndoto ya kuwa mwandishi tajika ambaye kazi zake zitahamasisha wengi Afrika na nje ya Afrika. Na kwa hilo hivi sasa hata sina kazi ama nilimaliza tu shule mwaka jana, ila kuendelea ningepata ufadhili nifanye masters kule University of Dar es Salaam, Masters in Kiswahili Literature. Hiyo ndiyo ndoto yangu kuu, kisha niandike zaidi na zaidi.
Mimi ndoto yangu kubwa ni kuwa zaidi ya Shaaban Robert, lakini nasikitika kwamba sasa hivi nilipofikia hata kugusa viatu vyake bado sijaweza kuvigusa. Lakini ndoto yangu kubwa kwamba niwe zaidi ya yeye, nifanye makubwa zaidi katika tasnia hii ya fasihi. Lakini kubwa zaidi nataka kwamba niandike riwaya ambazo baadaye zije zitoke katika kusomwa katika vitabu, bali zije katika kuwa katika tamthilia, ziwe katika filamu.
Ni Doto Rangi Moto huyo, mshindi wa pili kutoka Tanzania, na Igunza Mwanatunzi mshindi wa kwanza kutoka Kenya. Matangazo yetu basi ya redio yanaweza kusikika kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo unapata kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa, na pia Dira ya Dunia redio kila jioni Jumatatu hadi Ijumaa. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Na sasa hebu tuelekee viwanjani kwa habari za michezo na Wazir Hamsin.
Barabara kabisa. Na ligi kuu ya England inanguruma wikendi hii, dabi ya Manchester itakaopigwa kesho, bila shaka ikiwa ndio mchezo utakaokuwa ukitazamwa zaidi. Manchester United wanawakaribisha Manchester City Old Trafford katika dabi ya kwanza ya Manchester msimu huu. Meneja wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer yuko chini ya shinikizo kali baada ya kuwa na rekodi mbaya ya mechi za nyumbani msimu huu. Pia kichapo kwenye ligi ya mabingwa Ulaya kimeongeza msukumo kwa meneja huyo. United na City zote ziko nje ya nne bora hadi sasa, jambo ambalo halijawahi kuonekana tangu mwaka 2004. Mshindi huenda akatinga katika nne bora japo kwa muda mfupi. Kikosi cha Pep Guardiola kinaingia uwanjani baada ya kujihakikishia kucheza klabu bingwa Ulaya na pia kushinda mechi mbili za ligi mfululizo na bila ya kufungwa hata goli moja. Hata hivyo, City wameshinda mechi moja tu ya ugenini tangu msimu wa ligi kuanza. Mechi nyingine kesho ni kama unavyoona hapo, vijana wa darajani watakuwa wageni wa Everton katika mchezo wa mwisho siku ya Jumamosi. Na Jumapili kutakuwa na mechi tano. Liverpool watakuwa hapa London kucheza na Fulham, wakati Arsenal wakiwakaribisha Burnley kwenye dimba la Emirates. Kutokana na janga la corona, matangazo ya BBC Ulimwengu wa Soka yamesitishwa mpaka itakapotangazwa baadaye. Michuano ya karate ya Afrika Mashariki itafanyika Tanzania wiki ijayo. Mashindano haya yaliyotajwa kuwa ni ya kudumisha ujirani mwema yatahusisha timu za karate kutoka Kenya na Burundi. Mashindano ya mwaka huu yatahusisha pia timu za wanajeshi na polisi. Tanzania itatumia michuano hii kujiandaa na michuano ya dunia itakayofanyika mwakani.
Kwa hiyo tutakuwa na mashindano ya team kwa maana ya team kata, team kumite, lakini pia tutakuwa na mashindano ya individual kwa maana ya mtu mmoja mmoja kama Open Championships ambayo itashirikisha pia washiriki kutoka timu hizo, nchi hizo zote washiriki. Kwa hiyo kwa kweli ni mashindano makubwa na mpaka sasa hivi maandalizi yote yanakwenda vizuri.
Katika mbio za magari ya langalanga, dereva wa Uingereza Lewis Hamilton atarejea tena kwenye mashindano ya Abu Dhabi baada ya vipimo kuonyesha hata hana tena virusi vya korona. Bingwa huyu wa dunia mara saba hakuweza kushindana kwenye mbio za wiki iliyopita nchini Uturuki baada ya kuambukizwa virusi vya korona. Lewis Hamilton amewasili Abu Dhabi jana Alhamisi akitokea Bahrain baada ya kukamilisha siku 10 za kujitenga. Dereva aliyechukua nafasi yake wiki iliyopita George Russell atarejea kwenye timu yake ya Williams kwa ajili ya mashindano haya ya kumaliza msimu. Ni hayo tu Zuhra katika michezo ya juma hii. Kila laheri.
Shukran sana Waziri Hamsin kwa taarifa hizo za michezo. Zaidi ya mbwa 100 ambao ndio kwanza wamemaliza mafunzo wanapelekwa katika baadhi ya magereza ambayo yana sifa mbaya zaidi hapa Uingereza ili kugundua uhalifu unaofanyika ndani ya magereza hayo kwa kunusa. Hatua hii imechukuliwa kufuatia ongezeko la uhalifu na fujo unaotokana na matumizi ya dawa za kulevya. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Katika kituo hiki cha mafunzo kilicho kwenye mji wa Suffolk kusini mashariki mwa Uingereza, mbwa hawa wanapewa mafunzo ya kuwa wachunguzi. Kutokana na pua zao zenye uwezo mkubwa sana wa kunusa, mbwa hawa wanaweza kutafuta wapi iliko mihadarati, ulevi na hata simu za mikononi.
Okay, the drug kit contains three powders, which is amphetamine, cocaine and heroin.
Katika mazoezi haya, mbwa wanaweza kupata uzoefu wa harufu za dawa za kulevya za kiwango cha juu kabisa na pia aina nyingine ya mihadarati iliyopigwa marufuku. Huambiwa ukazitafute sampuli za madawa hayo, na mbwa akifanikiwa kuzitambua hupewa tuzo. Katika gereza hili la Mount Prison hapa Hertfordshire, tayari mbwa ni muhimu sana katika mfumo wa hali ya maisha gerezani.
The dogs are the first line of security in a jail.
Mbwa ndio wako mstari wa mbele katika usalama wa gereza, hivyo kuimarisha hilo itakuwa ni vizuri kwa usalama wa gereza. Monty ni mtazamaji wangu, yeye huwakagua wageni wanaokuja. Amegundua kiwango kikubwa cha bangi, tumbako, heroin na dawa nyingine za aina hiyo.
Other such substances. Morning, ladies, if you could just come forward, please. Thank you.
Kila anayezuru gereza hili huchunguzwa na mbwa kama Monty. Mbwa hawa makini wanatumiwa kufanya upekuzi katika vyumba vya magereza kuchunguza ishara zozote za harakati za kinyume cha sheria, kwani wafungwa nao wamejizatiti zaidi katika kutafuta njia kabambe za kuepukana kutambulikana harakati zao, kuanzia kutumia vyombo vyenye kuzuia hewa zaidi au kuletewa gerezani karatasi zilizoroanishwa dawa za kulevya.
Some of that comes in
Baadhi ya wafungwa wanaweza kuwa na vitu kama picha za michoro tu na kadi kutoka kwa mtoto wa mfungwa. Vinaweza kuwa vitu vya kawaida ambavyo huwezi hata kufikiria. Hii ni biashara yenye faida kubwa sana ambayo baadhi ya magenge ya uhalifu wa kuratibiwa na baadhi ya watu wa kawaida wanataka sana kujihusisha nayo.
which some of our organised gangs and some of our individuals want to get involved in. So the dogs are absolutely critical to trying to stop that drugs trade in prison.
Hivyo mbwa ni muhimu sana kujaribu kuzuia biashara ya dawa za kulevya magerezani.
Inaaminiwa kuwa mbwa hawa watakuwa ni muhimu sana katika kupambana na vita dhidi ya madawa ya kulevya, simu na tumbaku zisiingie magerezani. Na mbwa hawa watasaidia katika kuimarisha usalama wa magerezani. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na vile vile matangazo yetu ya Dira ya Dunia Televisheni unayapata kupitia mtandao wetu huo. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Gereza moja nchini Marekani limetekeleza hukumu ya kifo kwa mfungwa aliyepatikana na hatia ya mauaji Brandon Bernard. Brandon ambaye ni Mmarekani mweusi aliyeuawa kwa sindano ya sumu alikuwa miongoni mwa genge lililowateka, kuwapora na kuwaua viongozi wawili wa kanisa mwaka 99. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.